Yako mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, karibu kwenye makala maalum ya kuelekea miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar itakayosimuliwa nami Sada Hafidh Batru. Kila inapofika siku ya tarehe 12 Januari, Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla huungana na kusherehekea siku muhimu ya mapinduzi. Ni miaka 55 tokea kupinduliwa kwa wakoloni ambao walikuwa wakiendesha nchi kimaguvu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, ambapo marehemu muasisi mkombozi wa taifa hili Abeid Karume mnamo mwaka 1964 kwa kushirikiana na wananchi wema ambao walitaka amani walifanikiwa kuuangusha utawala wa kikoloni. Baada ya kutawaliwa na wakoloni kwa muda mrefu, Watanzania kwa pamoja huungana kila ifikapo tarehe 12 Januari kusherehekea siku ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyoweza kuondosha ukoloni wa kisultani na kufungua ukurasa mpya wa kizalendo ulioongozwa na Rais Abeid Karume kutoka chama cha Afro Shirazi Party. Maadhimisho haya ni moja ya kumbukumbu ya kuwakumbuka wale wote waliojitoa kupigania uhuru katika ardhi ya Zanzibar. Hivyo kila ifikapo siku ya tarehe hiyo ni ishara njema ya kuenzi na kuwaombea dua wahanga wa mapinduzi. Malengo na madhumuni makuu ya mapinduzi ni kuwakomboa Wazanzibari wote, kwani kipindi chote cha ukoloni walikosa elimu, malazi bora, maji safi na salama pamoja na afya. Mara baada ya mapinduzi, neema iliingia nchini na rais wa awamu ya kwanza marehemu Abeid Karume alifanikiwa kupiga vita ubaguzi wa aina yoyote ukiwemo maskulini, kwani matajiri na masikini wote walisoma skuli moja na hakukuwa na tofauti. Ni muhimu kuyalinda na kuyadumisha mapinduzi na kufuata dhamira na makusudio ya mapinduzi, kwani mapinduzi ya mwaka 1964 yalimpindua mkoloni ambayo yalisimamiwa na kuratibiwa na vijana wa wakati huo ambao walishiba imani ya nchi yao, kwani walitoshwa na madhila na manyanyaso ya kila aina. Sio maskulini tu, bali walipata madhila hayo hata wakati wa upatikanaji wa afya, kwani kwa wanyonge ulikuwa ni mtihani mkubwa. Lakini Bwana Abeid Amani Karume, Mungu alimuumba kuwa ni mtu mzuri ambaye hakuweka kinyongo wala visasi. Na mara baada ya mapinduzi, nchi yetu kulikuwa na viongozi wa makabila na dini tofauti ikilinganishwa na kabla ya mapinduzi ya mwaka 1964. Aliyekusimulia makala hii ni Sada Hafidh Batru chini ya uongozi wa Dulawezi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar.
Sisi hatutorudi nyuma, sote mbele tutaendelea. Sisi hatutorudi nyuma, sote mbele tutaendelea. Kwa kulinda taifa letu, sote twajitolea. Kwa kulinda taifa letu.